Juzi majuzi kuamkia juzi, kuna ibilisi mmoja kantukana, Klaus F1. Kijana mmoja alikuwa mwimba taarabu, akaenda Maka kumtapeli Mungu, akarudi hapa. Alipofika Maka kule akawa analia nini, nimeacha kule, karudi ajuzi kantukana, wewe juzi MZEE Yusuf kantukana. MZEE Yusuf anasema nilikuwa natembea naye mimi, tukichangisha hela mimi nachukua. Mimi sijawahi kutembea na MZEE Yusuf hata siku moja, kwa sababu MZEE Yusuf elimu hana. Mimi natembea leo nini? Eti kina mimi naweza kutembea na MZEE Yusuf? Mwimba nyimbo za mipasho na mimi wapi na wapi? Kweli inawezekana? Impossible. Kwa hiyo kawaamaanisha watu kwamba mimi nilikuwa nikitembea naye, alafu pesa mimi nilikuwa nachukua kutoka kwa huo mnafu, eti nimemdhulumu hela. Akia Mungu kasema kachana, kachana, kasema ile mimi, sikilizeni kwa mimi, ukiingia kwenye YouTube ukiandika Mazinge zinakuja YouTube karibu 200, unachagua tuniangalie, na watazamaji mimi karibu milioni 2 kwenye YouTube. Alafu ajabu sichukui hela kwenye YouTube, nawachia waliyetuma. Mimi ningetaka hela wale wote walioangalia, kila mmoja nimwambie lipa 5,000 tu, watu milioni na bei gani? Lakini nawaachia yale maneno yangu wayafanyie kazi, ili siku ya Kiyama na mimi Allah akaniingize katika pepo. Ndio ninachokitafuta. Jannatul Firdaus. Akia Mungu tena pepo, pepo ya Allah, pepo ambayo haijawahi kuguswa na binadamu yoyote, iliyoumbwa na malaika. Wataingia waja wa Allah waliofanya wema na waliopigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo alikuwa akiongea hapa, Ustadh Kinyogoli ameanza kuhubiri mdogo sana, kaanza kulisikia kilia, yuko shule na miaka 3, wakajifunza na wao, wamefanya kazi, wameingiza watu katika dini. Mimi nimeingiza watu katika dini na jela nimekwenda. Mimi mhadhara wangu wa mwisho ni kuja kukamata kupeleke mwisho pale kwa Sheikh Al-Hadi, Tunakumbuka shehe. Na siku 3 mimi nimeoa. Mke wangu wa pili alikuwa Mwarabu anaitwa Nadia. Amepata ina yule na piko, wala sijakutana naye. Narudi nyumbani, askari wamekuja kunichukua. Piko zimeishia kuziona mpaka zimefutika, niko jela. Kwa sababu ya tunakumbuka ndugu yangu, tunakumbuka jela nimekaa, nikafunga miaka 4, nikakaa Ukonga, nikahamishwa usiku saa 6, nimepigwa kitambaa mimi, nikapelekwa Tanga Maweni, alfajiri naamka niko Maweni. Bwana jela amenipokea pale, akasema Ustadh Mazinge, hii ndiyo jela ina wafungwa 3,400, wewe umeingia wa 3,401, unatakiwa wape neno la Allah. Kaa kwenye mti ule. Nikaanza kuwapiga dawa. Siku ya kwanza nimesimisha 60, siku ya pili 50, siku ya tatu 30. Nyapara moja akakimbia kwa mwanajela. Mwanajela akamwambia yule siwezi kumpa kazi ya kulima, yule kazi yake ni kusema, hataki kusimisha jela nzima. Safi. Asante mama yangu, Mwenyezi Mungu akuangalie umeama, akuangalie kwa jicho la huruma. Kama uko peke yako kwa mmeo, basi mmeo aongeze mke mwingine. Basi semeni mashaallah. Huyu MZEE Yusuf ana laana. Nyumba anayokaa MZEE Yusuf, pesa aliyopata za laana. Mwanaume mzima kwenda kukata viuno dunia nzima wanakuona, ni laana sio laana? Tena na sida anaikatia viuno, sida anakusudia Mungu hapo anakata viuno, ni laana sio laana? Jaribu jaribu baridi. Sasa wewe baridi unataka nini? Ananiambia Mimi sijamdhulumu wala sina mpango. Mimi kesi yangu na Allah ni siku ya Kiyama, basi sina kesi na mtu duniani.